Opportunity
Napenda kuchukua fursa hii
to thank each and every one of you
nishukuru kila mmoja wenu
for attending this service.
sababu ya kuhudhuria ibada hii.
Our viewers, we are in Athi River area called Kwa Mang'eli.
Watazamaji wetu, tuko pande za Athi River, sehemu inaitwa Kwa Mang'eli.
This program is called Ni Kwa Neema.
Kipindi kinaitwa Kwa Neema.
I do welcome you.
Na waalika nyi wote.
Hallelujah.
Amen.
I'm saved and I love the Lord.
Nimeokoka, nampenda Bwana.
He has been good unto my sight.
Amekuwa mwema kwa upande wangu.
My spiritual father is called Geoffrey Macharia, the man I love.
Baba yangu wa kiroho anaitwa Geoffrey Macharia, mtu nampenda sana.
Hallelujah.
Amen.
And our bishop is called John Wack.
Na askofu wetu
I appreciate them wherever they are watching this program.
nawatambua mahali ambapo wanatazama kipindi hiki, nawapenda.
I love them. Welcome to the service, our viewers.
Karibu sana.
I'm going to speak about altar.
Naenda kuzungumza kuhusu madhabahu.
Altar.
Madhabahu.
And I want us to read the word of God
Ningependa tukasome neno la Mungu.
in the book of Exodus, chapter 20, verse number 24.
Kitabu ni cha Kutoka, kifungu ni cha 20 mstari wa 24.
An altar of earth you shall make for me, and you shall sacrifice on it your burnt offerings, and your peace offerings, your sheep, and your oxen, in every place where I record my name, I will come to you, and I will bless you. Verse number 25.
Mstari wa 25.
And if you make me an altar of stone, you shall not build it on hewn stone. For if you use your tool on it, you have profaned it. Nor shall you go up by steps to my altar, that your nakedness may not be exposed on it. 2 Samuel chapter number 24, verse 18, downwards to 25.
Kifungu ni cha 24 haya 18 mpaka ya 25.
And God came that day to David and said to him, Go up, erect an altar to the Lord on the threshing floor of Araunah the Jebusite. So David, according to the word of God, went up as the Lord commanded. Now Araunah looked and saw the king and his servants coming towards him. So Araunah went out and bowed before the king with his face in the ground. Then Araunah said, Why has my lord the king come to his servant? And David said, To buy the threshing floor from you, to build an altar to the Lord, that the plague may be withdrawn from the people. Now Araunah said to David, Let my lord the king take and offer up whatever seems good to him. Look, here are oxen for burnt sacrifice, and threshing implements, and the yokes of the oxen for wood. All this, O king, Araunah has given to the king. And Araunah said to the king, May the Lord your God accept you. Verse 24. Then the king said to Araunah, No, but I will surely buy it from you for a price. Nor will I offer burnt offerings to the Lord my God with that which costs me nothing. So David bought the threshing floor and the oxen for 50 shekels of silver. And David, verse 25, and David built there an altar to the Lord, and offered burnt offerings and the peace offerings. So the Lord heeded the prayers of the land, and the plague was withdrawn from Israel. Let's read also Genesis chapter number 8, verse 20 downwards to 21. Then Noah built an altar to the Lord, and took of every clean animal and every clean bird, and offered burnt offerings on the altar. Verse 21. And the Lord smelled a soothing aroma. Then the Lord said to his heart, I will never again curse the ground for man's sake. Although the imagination of man's heart is evil from his youth, nor will I again destroy every living thing as I have done. Father, in the name of Jesus Christ, touch my tongue and my voice for your word, O God.
Ukaguza ulimi wangu na sauti yangu, Mungu wangu, kwa ajili ya neno.
In the name of Jesus Christ, as I take power and authority over all the works of the enemy,
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninapochukua nguvu na mamlaka kinyume na kazi zote za adui,
I render all the operations of the enemy powerless, power in Jesus' name.
kazi zote za adui nazifanya bure kwa jina la Yesu.
And I declare the presence of God in abundance in this house this evening.
Na natangaza uwepo wa Mungu kwa wingi katika hii nyumba adhuhuri ya leo.
Holy Spirit of the living God,
Roho Mtakatifu wa Mungu aishie.
we need you because we can't make a step forward without your presence, without your power, without your guidance.
Tunakuhitaji, maana hatuwezi tukafanya hatua mbele pasipo nguvu zako, pasipo kuongozwa na wewe.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Father, because you have heard my cry.
Asante Baba, maana umesikia kilio changu.
In Jesus' mighty name, I gonna do pray.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba.
I'm going to speak about altar.
Leo naenda kuzungumzia kuhusu madhabahu.
I know altar nowadays.
Najua madhabahu siku hizi
People have been using the name altar to con people, to deceive people.
watu wamekuwa wakitumia hii jina ya madhabahu ili kuimbia watu, kuwadanganya watu.
Everything today
Kila kitu siku hizi
is all about altar.
inayosemwa ni kama ni kuhusu madhabahu.
Even if you have stomach ache, altar.
Hata kama umeumwa na tumbo, tunakwambia ni madhabahu.
Even if you have a problem of backbone, altar.
Hata kama uko na shida ya uti wa mgongo, tunakwambia ni madhabahu.
Even if you are a gossiper, altar.
Hata kama wewe ni msengenyaji, tunasema ni madhabahu.
People have been using this name, altar, to do evil according to the word of God.
Watu wamekuwa wakitumia hii jina ya madhabahu kutenda maovu, lakini wanaweka kulingana na neno la Mungu.
False preachers and also false prophets have arrived to con people through the name altar.
Wale wahubiri wa uongo na wale manabii wa uongo wameamua kuibia watu kutumia jina ya madhabahu.
And I know many of us also, you have been conned by these false prophets and the false preachers concerning the word altar.
Najua wengi wetu umedanganywa na hawa manabii wa uongo na wahubiri wa uongo wakitumia hii jina madhabahu.
Today, listen to me careful, church.
Ila ningependa ukanisikiza kwa umakini kanisa.
I have a message to you, church.
Niko na ujumbe kwako kanisa.
Today, I want us to go deep concerning the altar.
Ningependa tuingie ndani kuhusu madhabahu.
To know what is the altar
Tujue madhabahu maana yake ni nini,
and what are we supposed to do in the altar
na yatupasa tufanye nini kuhusu madhabahu,
and what are the importance of altar.
na umuhimu wa madhabahu ni nini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you clap your hands to the Lord?
Pigie Bwana Yesu makofi.
Altar means
Madhabahu yamaanisha
place of sacrifices.
mahali pa dhabihu.
Altar means the place of sacrifice.
Madhabahu maanake ni Mahali pa dhabihu.
Altar is a place designed purposely for sacrifice.
Madhabahu ni mahali ambapo pamejengwa kwa kusudi ya dhabihu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Altar is a appointed place of God, not any place.
Madhabahu ni mahali hasa kwa sababu ya Mungu, si mahali popote.
Madhabahu is a high place of worship
Madhabahu ni mahali ambapo pameinuka pa ibada,
on which sacrifice are offered or incense burnt.
ambapo sadaka zinatolewa ama uvumba unachomwa mahali pale.
Are we together, church?
Tuko pamoja kanisa?
So altar is not anywhere.
Kwa hivyo madhabahu si kila mahali.
There are people who are preaching on the vehicles.
Kuna wale watu ambao wanahubiri kwa gari
And you hear them saying, now it has come a time to offer a sacrifice.
na unasikia wakisema imefika wakati wa kutoa dhabihu.
And they have a chondo. They begin to go around to the matatu collecting offerings.
Wamejibebea chombo ambacho wanatembea kwa ile gari, wameabiri ili ya kwamba watoe sadaka.
But I want to say the church, there is no altar in the vehicles.
Lakini nataka kusema hivi kanisa, hakuna madhabahu katika gari.
Altar is a designed place for sacrifices.
Madhabahu ni mahali ambapo pamejengwa kwa kusudi ya dhabihu.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
And also, I have met with somebody carrying briefcase,
Nimekutana na wengine ambao wamejibebea mfuko
saying, this is my altar.
wakisema madhabahu yangu ndio hii.
And when he comes to pray for you,
Anapokuja kukuombea
he will open the briefcase,
atafungua kile chombo ama huo mfuko wake wa pesa,
and inside the briefcase there is a kitambaa there.
na ndani ya ule mfuko ameweka kitambaa pale.
He will lay the kitambaa down,
Ataweka kile kitambaa chini
and they will tell you, Kanyanga kitambaa, that is now my altar.
na atakwambia if you step on the kitambaa, madhabahu yake ndio ile,
And your life will never be the same again.
na maisha yako haitabaki vile tena.
That is a liar of the devil.
Huo ni uongo wa shetani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God himself is saying,
Mungu mwenyewe anasema
in the altar of the earth
jenga madhabahu ya udongo
that you shall make to me,
ambao utanijengea
that you may offer sacrifices on it.
ili uweze kutoa dhabihu mahali pale.
Because the altar of God
Maana madhabahu ya Mungu
is whereby he records his name.
ni mahali ambapo amenakili jina lake.
And the Bible where we have read Exodus chapter 20, verse number 24.
Biblia mahali ambapo tumesoma Kutoka kifungu cha 20 aya ya 24 inasema hivi:
It says, the altar there I will come to you,
katika madhabahu nitakujilia
and I will bless you.
na nitakubariki.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So altar is a place where God meets with his people.
Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na watu wake.
Like here we are in the altar of God.
Leo tumehudhuria madhabahu ya Mungu.
I was thinking about the altar.
Nilikuwa na tafakari kuhusu madhabahu.
I was thinking that altar is only this place.
Nilikuwa nafikiria madhabahu ni hapa mbele,
But the altar of God is the house of God.
lakini madhabahu ya Mungu ni nyumba ya Mungu.
Is a place where it's been appointed for sacrifices.
Ni mahali ambapo pametengwa kwa ajili ya dhambi.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So today, Church of Jesus Christ,
Leo kanisa la Yesu Kristo,
people have been misusing the altar of God.
watu wamekuwa wakitumia vibaya madhabahu ya Mungu.
And it's whereby curses are too much in the Church of Jesus Christ today.
Ndio sababu lahana zimezidi sana katika nyumba ya Mungu siku hizi.
People are praying, are fasting and doing all these things,
Watu wanaomba na wanafunga chakula na kufanya mambo mengi,
but blessings are too doomed to the church today.
lakini baraka ni hapa katika kanisa siku hizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Glory to
Yesu.
When you look some people who offer in the altar of God,
Tunapoangalia watu ambao walitoa katika madhabahu ya Mungu
like Abel and Cain,
kama Habili na Kaini,
they brought the sacrifices to the altar of God.
walileta dhabihu katika madhabahu ya Mungu.
And the Bible says, that in Genesis chapter 4, verse 3 downwards to 7.
Maandiko yasema Mwanzo kifungu cha 4 aya 3 mpaka ya 7.
The Bible says, God respected the sacrifice or offering of Abel.
Biblia yasema Mungu akaheshimu sadaka ambayo ilitolewa na Habili,
But the offering of Cain, he did not respect it.
lakini sadaka ya Kaini hakuliheshimu.
Why?
Kwa nini?
Because before you go to the altar of God,
Maana kabla hujaenda katika madhabahu ya Mungu
it is good you need to plan for yourself.
ni vizuri kwanza unajipanga.
If you have sinned against your neighbor,
Kama umemtenda dhambi jirani yako,
you have to repent.
ya kupasa kwanza kutubu.
And that is a way of preparation to go to the altar of God.
Hiyo ni njia ya kujiandaa ili kwenda kwa madhabahu ya Mungu.
The other thing you have to ask yourself,
Jambo lingine ya kupasa ujiulize,
what will I offer to my God?
naenda nikamtolea Mungu nini?
What will I took to the altar of God?
Ninapeleka nini kwa madhabahu ya Mungu?
Abel is a good an example.
Abili ni mfano mzuri.
He kept his flocks
Aliangalia katika mifugo wake,
because he was a shepherd.
maana yeye alikuwa mfugaji,
And he took the fat one.
na akachukua zile ambazo zimenona,
And he said, I will give this as an offering to the altar of God.
akasema nitaenda kutoa hiki kwa ajili ya madhabahu ya Mungu.
And God accepted his offerings.
Na Mungu akapokea, akakubali sadaka yake.
About Cain, he had a bad attitude in himself.
Lakini Kaini alikuwa na nia mbaya ndani yake.
He took an offering and came with it to the altar of God.
Alichukua tu chochote na akakuja nacho katika madhabahu ya Mungu.
The same case nowadays the church, it is.
Kama ilivyo kwa kanisa ya siku hizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
How do you offer a sacrifice to this altar?
Unatoa sadaka aina gani kwa haya madhabahu?
How do you sacrifice to the altar of the Most High God?
Unatoa dhabihu ya aina gani katika madhabahu ya Mungu mno?
Is your offering like the one Abel gave, or it is like the one of Cain?
Sadaka yako yafanana na ya Habili ama yafanana na ya Kaini?
We seen David
Tunamuona Daudi
saying no to Araunah.
anasema hapana kwa Arauna.
Why?
Kwa nini?
He said this once.
Anasema haya maneno,
I can't offer a sacrifice or offering to the altar of God without costing me.
siwezi nikatoa sadaka katika madhabahu ya Mungu pasipo kugharimika.
Something that has no pinch in my heart, I can't give it to the Lord.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember this.
Kumbuka hivi, nampenda Gideoni.
I love Gideon. Judges chapter 6, verse number 24 down to 31.
Waamuzi kifungu cha 6 haya ni 28 mpaka 31.
Gideon knew something here very important.
Gideoni alifahamu jambo muhimu hapa.
Because in many cases, churches have been breaking the altars of the enemy,
Maana mara nyingi kanisa tumekuwa tunavunja madhabahu ya adui,
the altars of witchcraft, the altars of devil worshipping, and all about Illuminati spirits.
madhabahu ya uchawi, madhabahu ya wale ambao wanaabudu sanamu na wanaabudu shetani.
But remember the church, those people also, they have their altars.
Lakini kumbuka hivi kanisa, watu wale pia wako na madhabahu yao.
And this is where the problem is too much to the church.
Ndio sababu kwa kanisa kumejaa shida siku hizi.
We take opportunity to break those altars.
Tunachukua fursa ya kuvunja madhabahu yale.
But after breaking the altar, demolishing the altars, we offer not and offering the altar of God.
Baada ya kuvunja Yale baada ya kuharibu madhabahu yale, hatutoi chochote katika madhabahu ya Mungu.
But heathens, if they want to bewitch you, my brother, my sister,
Lakini watu wa mataifa wanapotaka kukuroga, ndugu yangu na
they will go to witch doctors.
wataenda kwa waganga wa kienyeji.
Or if somebody wants to bewitch you,
Kama mtu anataka akuroge,
he will go to doctor, witch doctors,
ataenda kwa daktari wa kienyeji
and he will give an offering there, a very strong offering
na atatoa sadaka dhabihu mahali pale, dhabihu kubwa mno, ili aweze kukuroga.
to bewitch you. And when you come to the altar of God, you don't give anything.
Nawe unapokuja kwa madhabahu ya Mungu hautoi chochote.
So here, Church of Jesus Christ, which is altar that has power.
Kwa hiyo hapa kanisa la Yesu ni madhabahu gani ambayo iko na nguvu?
Hallelujah.
Haleluya, utukufu.
Glory to God.
Because in the altar of God, you have gone with a curse.
Maana kwa madhabahu ya Mungu umetembea na laana pekee.
Because you have kindled the fire in the altar in vain of God.
Maana umeakisha moto katika madhabahu bure tu.
And the one who wants to bewitch you, he has gone to his altar and he has offered a very strong offering.
Na yule ambaye alienda pale ili kukuroga kwa mganga ameenda akatoa sadaka nzito.
So when he arrives against you, you like it or not, you will be bewitched totally.
Kwa hivyo anapokuinukia, upende usipende, utarogeka kabisa.
It is why also right now I'm going to cast out demons and devils in the church.
Ndio sababu baada ya hii tutaenda kufukuza mapepo na mashetani kwa hii kanisa,
Because we don't know how to offer to our God.
maana hatujajua jinsi ya kumtolea Mungu wetu.
There is power in the altar of God.
Kuna nguvu katika madhabahu ya Mungu,
And it depends how you offer to the altar of God.
inategemea vile unatoa katika madhabahu ya Mungu,
Because altar speaks.
maana madhabahu yanena.
When we look in Genesis chapter 22, verses 16, downwards to 18.
Mwanzo kifungu cha 22 haya 16 mpaka 18
This was after Abraham.
ni baada ya Ibrahimu,
God put him in a test.
Mungu akamweka katika mtihani,
He told him that he had to give his only son, Isaac,
akamwambia ni lazima atoe mwana wake wa pekee Isaka
as a burnt offering.
kama dhabihu ya kuteketeza.
I know you can ask yourself, what is this Reverend saying concerning burnt offering?
Najua unaweza ukajiuliza, mchungaji ananena nini kuhusu sadaka ya kuteketezwa?
Burnt offering means self-dedication to God.
Sadaka ya kuteketezwa inamaanisha kujitoa kabisa kwa ajili ya Mungu.
Abraham loved God with his whole heart. Also, when we come to 2 Kings,
Tunapoenda Wafalme wa Pili
chapter 3, verse 4 downwards to 5.
kifungu cha 3 haya 4 mpaka ya 5,
Solomon, after he offered 1,000 souls
Suleimani baada ya kutoa elfu
as a burnt offering,
kama dhabihu ya kuteketezwa,
God spoke to him in a dream by the night, and he could ask him, what do you want from me?
Mungu akanena na yeye katika ndoto na akamuuliza, unataka nini kutoka kwangu
My Jesus.
What do you want from me?
Yesu wangu?
Deuteronomy chapter 16, verse number 16.
Kumbukumbu ya Torati kifungu cha 16 haya 16.
The word of God is so clear here.
Neno la Mungu limewekwa dhahiri hapa.
Do not appear me, do not appear before the Lord empty-handed.
Msiende katika nyumba ya Mungu ama mbele ya Mungu mikono mitupu.
But many of us, we come to the house of God without an offering.
Lakini wengi wetu tunakuja mbele ya Mungu pasipo dhabihu.
So what do you expect from the house of God, my brother, my sister?
Unatarajia kupata nini katika madhabahu ya Mungu, ndugu yangu dada?
And the house of God is a house of sacrifices.
Na madhabahu ya Mungu ni mahali pa dhabihu, kumwabudu, kumsifu, kuweza kumtambua na kutoa dhabihu.
Worshiping Him, praising Him, adoring Him, and offerings. You can't separate all these things in the house of God.
Wherever you have been watching this program,
Mahali umekuwa ukitazama kipindi hiki,
it was all about the altar of God.
ilikuwa ni kuhusu madhabahu ya Mungu.
You cannot offer a sacrifice before God
Huwezi ukatoa dhabihu mbele ya Mungu
that God can accept without receiving his begotten Son, Jesus Christ.
ambao Mungu ametoa kabla haujampokea Kristo Yesu.
First of all, you have to receive Jesus Christ
Lazima umpokee Kristo Yesu
to be your personal Savior.
akuwe mkombozi wa maisha yako.
And after that,
Na baada ya hilo,
through the Spirit of God,
kupitia kwa Roho wa Mungu
He will teach you how to attend the altar of God.
atakufunza jinsi ya kuhudhuria madhabahu ya Mungu.
Because men are deceiving you.
Maana wanaume wanakudanganya.
Everything they are calling it altar, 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 altar.
Kila kitu wanaita madhabahu, madhabahu, madhabahu.
Hata ukiwa na malaria ni altar.
Even if you have malaria, they call it altar.
Shida ni madhabahu.
Any problem, they call it altar.
But we have known what means about the house of God.
Umejua madhabahu yamaanisha nini?
So I beseech you, my viewer,
Na kusihi mtazamaji wangu umpokee Kristo Yesu akuwe mkombozi wa maisha yako, na maisha yako haitabaki vile tena.
to receive Jesus to be your personal Savior. And your life will never be the same again. Please, can you say this words after me?
Unaweza kusema maneno haya nyuma yangu.
Lord Jesus, I'm a sinner. I beseech you, remove my name in the book of death and write my name in the book of life. From today, Jesus, I accept you to be my personal Savior. From today, I make this vow before you. I will move together with you. Through your Spirit, I do pray. Guide me, instruct me all the right way, and I will adhere them. In Jesus' name, amen. I want to pray for you.
Ninakushukuru Bwana na ninaliinua jina lako kuu, jina hilo juu sana kuliko majina yote Bwana. Tumesikia neno lako kuhusu madhabahu Bwana, na tukaona vile tumedanganywa na wahubiri wa uongo na manabii wa uongo wakitumia neno madhabahu, na tumeelewa ya kwamba madhabahu ni mahali pa dhabihu. Bwana wa neema, uheshimike, utukuzwe na upate kuheshimika, maana umekuwa Mungu wa ajabu katika maisha yetu. Bwana wa neema, ninainua mtazamaji wangu Jehova, tazama mahitaji waliye nayo na yakabidhi na mwako mikononi Bwana. Ninawaombea ukawakumbuke, ninawaombea Bwana ukawatendee kwa jina la Yesu. Baba, tukuka, uhimidiwe Mfalme, na upate kuheshimika, maana unaweza. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe, na ni kupitia kwa jina la Yesu aliye ni Bwana pia ni Mwokozi, ninaomba na kuamini. Somebody shout amen. Amen. Mtazamaji wangu ama msikilizaji wangu, sikia hii. Jumapili hapa nitakuwa na ibada kuu ambayo niko na mhubiri kutoka sehemu za Kangundo, anaitwa Reverend Tabitha, ako na kitu cha Mungu. Ninawakaribisha mnaokaa hapa Athi River, Kitengela, Mlolongo na surrounding zote za Athi River. Karibuni tukabarikiwe pamoja na yeye. Bwana apate kuwabariki.